Maji wanapokunywesha yanaenda kwenye mapafu. Kuna kipindi ulisumbuliwa na mapafu, lakini unapoenda hospitali, kule hospitali wakikupima wanayaona maji, lakini wakitaka kuyatoa hayaonekani tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilishatokea hiyo?
Ndiyo.
Yale maji ni ya wachawi wamekunywesha ya maiti, lakini leo tunakausha, hayatakuwepo tena. Hebu sema maji ya maiti waliomnywesha kijana huyu ili kuharibu mapafu yake, kuanzia sasa yakaushwe kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika mwenye moto apate kukausha maji ya kichawi ndani ya mapafu yake. Hayakausha maji ulipo.
Jina la Yesu Kristo, maji ya kichawi, kausha, kausha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maji ya kichawi ndani ya mapafu yakaushwe, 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 kausha, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kausha, kausha, kausha,
Una miaka mingapi? Ni ndugu yako? Ni mjukuu wako? Mbona anasema anaitwa Rashidi Abdalla afu wewe umesema Abdalla umfahamu?
Piga makofi wewe, shangilia. Hapo ndo pana subira ya watakatifu.
Sasa wakati naongea na wewe naona kuna punda anamvamia huyu kijana wako. Anafanya kazi za kuongoza punda,
Kuongoza punda baharini.
kazi za kuongoza punda baharini. Na yule punda ndio alimkanyaga mguu, na ule mguu ndio ukavunjika.
Ndio.
Ule punda alitumwa kwa njia ya uchawi. Kuna mchawi alimwingia ule punda, lengo ni kumuumiza mguu, na huu mguu kama sipopata maombi hautapona. Wanataka mguu ukatwe ili wautumie kule baharini kuzimu.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika.